Tuko katika jiji la Arusha na tukiwa hapa tumekutana na moja ya mlemavu lakini anafanya biashara zake na anaendesha maisha yake kupitia biashara ambayo anaifanya. Anaitwa Yohana. Yohana ni mlemavu wa macho, haoni na ana takriban kama miaka 33 hivi. Hajaweza kuona kabisa tangu alipopata ugonjwa akiwa mdogo. Kitu ambacho kimetufanya mpaka tuzungumze naye ni jinsi ambavyo anaweza kufanya biashara na hamtegemei mtu yoyote na wala haombi, na anaendesha maisha yake kupitia biashara ambayo anaifanya. Lakini tumeona walemavu wengi wanaingia barabarani baada ya kuwa na matatizo waliokuwa nayo. Yohana, habari?
Salama.
Kwanza hongera kwa kazi ambayo unaifanya na jinsi ambavyo ulivyo.
Ninashukuru sana mtangazaji.
Na kwa kifupi tu tuambie jina lako halisi kabisa, unaitwa nani na historia yako kwa kifupi mpaka ukapata ugonjwa huu wa macho.
Naitwa Yohana Mazulunge. Historia yangu ni mwenye umri wa miaka 37 sasa.
Ndio.
Lakini kutokana hayo yote, si kwamba nilizaliwa hivyo, nilizaliwa ningali mzima, lakini nilipatwa na ugonjwa wa SURUA.
Ugonjwa wa SURUA ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka takribani miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Kwa hiyo hujaweza kuona kwa miaka 33 hiyo.
Ndio.
Pole sana.
Nashukuru.
Na ilikuwaje mpaka ukaanza sasa kujiingiza kwenye biashara na kufanya biashara? Kwanza wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga.
Mkoa wa Shinyanga. Na Shinyanga umeondoka mwaka gani?
Ndio. Kuhamia rasmi kabisa Arusha nilihamia mwaka 2010.
2010.
Mwezi wa 7.
Okay.
Ndio.
Na kitu ambacho kilikufanya uje Arusha ni nini?
Niliona kwamba kwa sababu siwezi kukaa na eneo moja, kwa sababu niliona kwamba nibadilishe mazingira, nione utendaji wangu wa kazi unavyokwenda.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kule Shinyanga kuna familia yako kwa maana ya wazazi, babu?
Niseme tu kwamba kwa upande wa wazazi hawapo tena kabisa.
Wote wawili?
Ndio.
Pole sana.
Nashukuru.
Uliwapoteza mwaka gani?
Mama mzazi aliondoka, alifariki nikiwa mdogo sana.
Ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka kama 6 hivi.
Na mzee?
Mzee alifariki mwaka 2000 mwezi wa 5.
Okay, pole sana. Sasa kipindi hicho chote ulikuwa unaishi na mzee au ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi na bibi yangu mzaa mama.
Ndio.
Ndio.
Hapo Shinyanga.
Ndio.
Na ulivyoondoka sasa kurudi huku ukamwacha bibi peke yake au?
Naye alifariki sasa mwaka 2003.
Ese.
Sikuweza tena na kufanya uwezo wowote ambao unaweza kunisaidia. Na kwa sababu bibi yangu aliponiacha, nikaona kwamba nianze hali ya kujitegemea tu. Maana siwezi kutegemea ndugu sasa kwamba atanisaidia. Kwa sababu ninavyoona kwamba Mungu amenipatia uwezo wa kufikiri, nami nikaamua kufikiria jambo la kufanya. Kwa sababu nikitegemea kusaidiwa sitaweza kujimudu kimaisha. Lakini kwa sababu Mungu amenipa uwezo wa kufanya kazi, nikaona kwamba nifikirie swala la kazi.
Okay.
Ndio.
Na katika uzaliwa wenu ulizaliwa peke yako au mlizaliwa wengi?
Kwa baba na mama tulizaliwa tungali watatu, lakini wawili waliondoka duniani wangali wadogo.
Kwa kubaki peke yako.
Ndio.
Pole sana.
Nashukuru.
Sasa tuingie kwenye shughuli ambazo unazifanya. Ulianzaje kufanya biashara?
Kwanza swala la biashara nilifikiria toka mwaka 2006.
Lakini nikawa sijajimudu kupata mtaji. Na kwa sababu Wasamaria wema waliweza kunisaidia, nilikuwa nikipewa chochote naweka nami katika akaunti yangu ya benki. Hatimaye zikafikia kama 500,000. Nikaamua kuanzisha biashara ambayo ni ya nafaka, yani kwa maana ya kwamba ni duka la vyakula.
Na kipindi hicho unafanya biashara ya nafaka ulikuwa Arusha, ulikuwa Shinyanga?
Ndio nilianzia Arusha hapa 2012. Lakini siku moja nikapata dharura ya kusafiri kuelekea jijini Dar es Salaam. Huyo mwenye nyumba akaamua kuvunja chumba changu na kutoa mali iliyokuwamo.
Yaani zile nafaka.
Ndio. Nilipomuuliza akasema kwa sababu nyumba ni ya kwangu, fanya lolote nami sitaogopa. Lakini nikapokea ushauri kwa ndugu na jamaa. Nikapitia katika baraza la kata, akaitwa, akaeleza kweli zipo, nilifanya hivyo, lakini mali yake iko nyumbani. Lakini walipokuwa kila wakiulizwa kwa namna moja au nyingine wanaendelea kudanganya tena. Tukapanga siku moja mwaka juzi mwezi wa 3 kwamba tukaviangalia vitu nyumbani. Ikapangwa tarehe 11 mwezi wa 3. Kabla ya hiyo tarehe akachukua jukumu la kunywa sumu, kisa kwamba anadaiwa.
Na baada ya kufariki sasa ikawaje?
Mpaka sasa tunavyozungumza, ndugu za huyo rafiki wanaendelea kunilaumu kwamba nimemuua ndugu yao.
Na mpaka alikufanya vile kuvunja chumba na kuchukua zile mali, kuna fedha yoyote alikuwa anakudai labda?
Alivyoulizwa kwamba unamdai huyu ndugu, akasema ndio namdai, lakini akaambiwa utamdaije wakati umeshavunja chumba chake?
Ndio.
Mtu anayemdai anadaiwa akiwa mali iko ndani.
Ndio.
Lakini ikiwa haiko ndani hawezi kudaiwa. Ndio kaamua kuchukua jukumu hilo, akaambiwa wewe ndio unatakiwa kwamba umlipe kutokana na thamani ya vitu vilivyokuwemo.
Kwa nafikiri ilikuwa ni thamani kama ya kiasi gani hivi?
Kama milioni 5.
Milioni 5.
Ndio.
Kwa akaona kwamba hawezi kuzilipa ndo akaamua anywe sumu.
Ndio.
Sasa ukanyenyuka vipi tena mpaka kuanza kufanya biashara hii ya vitabu? Au kuna akiba ambayo ulikuwa umeshaiweka tayari?
Kiasi kilichokuwepo kama 500,000 kwenye akaunti niliweza kukitoa, kimeendelea kunisaidia. Na ndugu na jamaa na marafiki wameendelea kuniunga mkono. Maana nilipoanza kufanya kazi hii nimeona na Mungu naye anaendelea kuniinulia watu wake mwenyewe, na mibaraka yake inaendelea kuonekana. Lakini kati ya kazi zote nilizokuwa nikizifanya za nafaka, hii nimeona kwamba imekuwa zaidi ya hiyo niliyokuwa nikiifanya, maana hii ni kazi ya Mungu, si ya mwanadamu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na vitabu vyako hivi ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Ni takriban ya hiyo 500,000.
500,000 umesema.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Na ulivyoichukua ile 500,000 ukanunua vitabu yote?
Ndio.
Okay. Na naona unauza vitabu vya dini pamoja na afya. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuuza vitabu vya dini na vya afya? Naona una vitabu vya dini na vya afya tu.
Nikifikiria tangu nilipokuwa mdogo,
Ndio.
maana hata kama mwanadamu angeliamua kufanya chochote, kama Mungu ameruhusu kwamba niondoke, ningeliondoka. Lakini nikitafakari uhai nilionao unatoka kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana nimechagua lililo jema mbele za Mungu wa mbinguni.
Ndio.
Nimeona kwamba ni ya heri nikamtumikia kuliko nijinufaishe na dunia hii.
Ndio.
Dunia haitanipa faida yoyote katika kuishi kwangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na vitabu hivi sasa unaviuzaje? Yaani biashara yako unaifanya vipi ikiwa huoni?
Nikiwa sioni, ninazunguka mwenyewe na kuweza kuzungumza na watu, maana mtu anapoguswa na kuona maneno yaliyomo ndani atashawishika na kukinunua.
Unazungukaje? Yaani hauoni kabisa, na unaijuaje mitaa ya Arusha? Na unasema umeingia 2010 Arusha.
Ndio. Ni kuanza kuja Arusha, nilianza mwaka 2001, nilikuwa nakuja kutembea na kurudi. Ndio nikaona kwamba
Una ndugu yoyote huko Arusha?
Hapa sina ndugu yeyote. Ndugu yangu ni yule ambaye ni jirani yangu, ni ambaye natembea naye karibu, ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Huyo ndio ndugu yangu wa karibu sana.
Sasa unawezaje kutembea ukakutana na watu ukawashawishi mpaka wanunue hichi kitabu? Mfano umeingia mtaani na unataka kunishawishi mimi mteja wako ambaye umekutana naye niweze kununua kitabu.
Ndio.
Kitabu gani kwanza ambacho unahisi ni kizuri ambacho unaweza ukanishawishi na nikakinunua?
Mmojawapo kitabu kinaitwa Ujumbe wa Mungu kwa Afrika. Maana maneno yaliyoko ndani ni mazito sana. Ni mojawapo inaeleza juu ya Afrika. Mfano hata katika nchi ya Tanzania imeeleza juu ya rasilimali tulizopewa na Mungu. Hata hatujafikia hata nusu tulizozitumia. Tumezitumia robo tu, hatujafikia nusu yake. Lakini akasema katika bara ambalo linaongoza kwa Ukristo mwingi ni bara la Ulaya kuliko bara la Afrika kuliko Ulaya. Ijapokuwa wanamsikia Kristo kwa mbali wengine, lakini mimi na wewe tumepaswa kuwapelekea habari hizi. Lakini katika vitabu hivi vimeendelea kueleza mambo mengi sana katika dunia yote nzima juu ya Mwokozi ajaye katika utukufu wake. Maana mimi na wewe tunapaswa kwamba tuwaendee na kuwapatia habari hata wale ambao wanasikia kwa mbali, wasikie habari zake, maana ulimwengu utakuja kuangamizwa hivi karibuni, maana muda kitambo anakuja.
Hiyo ndo kitabu kinaitwa
Ujumbe wa Mungu kwa Afrika.
Ujumbe wa Mungu kwa Afrika.
Ndio.
Na unaweza kuvitambua vitabu vyako vyote ambavyo uko navyo hapa?
Ndio.
Unavitambuaje?
Ninapovishika mkononi, ninaangalia kidogo kilivyo na upana wake. Ndio utambuzi wangu katika mikono yangu, ndio macho ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia na amenipatia kipawa cha namna hii.
Kwa mfano kitabu hiki kinaitwaje?
Kama kitabu hiki kinaitwa Majibu kwa Mashaka Yako.
Ni kweli kabisa, hiki ni Majibu kwa Mashaka Yako. Na kinauzwa bei gani?
Kinauzwa 14,000.
Kabisa kabisa. Bwana. Na hiki ni kitabu gani?
Hiki kinaitwa Walioitwa Wateule.
Sawa kabisa. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Walioitwa Wateule. Na hiki?
Hiki kinaitwa Ujumbe wa Mwisho kwa Ulimwengu.
Sawa sawa kabisa. Ujumbe wa Mwisho kwa Ulimwengu. Na hiki?
Hiki ndicho Ujumbe wa Mungu kwa Afrika.
Yohana wewe hatari bwana. Kweli kabisa. Na hii?
Hii inaitwa Woman Love to Play.
Hii sio.
Ngoja. Hii tunaita kwa Kiswahili kinaitwa Mlima wa Baraka.
Kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza Mount ngoja.
Mount jina kidogo linanitoka.
Linakutoka Mount of Blessing.
Ya.
Sawa sawa. Milima wa Baraka.
wa Baraka.
Sawa sawa.
Ndio.
Uko vizuri. Na hiki kinaitwaje? Hiki hapa, hiki hapa.
Hiki Create Battle.
Sawa sawa.
Ya.
Ni kweli the Create Battle. Uko vizuri.
Yeah.
Tumalizie na hiki cha mwisho.
Hiki ni inaitwa Nusuru Ndoa Yako.
Sawa sawa. Sasa unawezaje kuvitambua vitabu hivi na kuvielezea? Yaani mwanzo wake unavyoenda kukichukua, unajuaje?
Kutokana na ninapovishika upana wake na urefu, kwa sababu sio vyote kwamba vinafanana urefu, kuna vingine ni vifupi. Lazima utavitambua kutokana na vilivyotengenezwa. Ndio.
Na pengine labda napotaka kuchukua kitabu kwa mfano hiki cha 14,000 na nikakupa 12,000, unaweza ukatambua kwamba nimekupa hela nusu?
Ndio, nitatambua.
Unatambuaje?
Kwa sababu pesa ninapoishika lazima niangalie 10,000 na ukubwa kiasi gani.
Kwa mfano hii ni shilingi ngapi?
Hii shilingi 1,000. Hii ni shilingi 2,000.
Hii 2,000 sawa.
Ndio.
Na hii hapa?
1,000. Umemeta ile ile. Ile ile. Ile ile.
Ni ile ile. Nimekuchanganya kidogo hapo.
Maana lazima ni hakiki kwanza.
Unajuaje? Unahakiki vipi? Na hii?
Hii 5,000.
Sio 5,000.
10,000. Ni kwa nini?
Angalia vizuri.
Kwanza naona umenipa ile ile. Ndio.
Sio ile ile, nyingine.
Nyingine kwa namna gani?
Nyingine hiyo.
Hapana.
Nyingine hiyo.
Hii inaitwa 1,000. Ndio. Nakwambia sasa.
Hapana Yohana, hapo umechemka.
Hamna, sijachemka.
Hapo umechemka kidogo Yohana hapo. Jaribu kuangalia vizuri kabisa.
Hapana, ni ile 2,000 bwana.
Ni 2,000 lakini sio ile, nimekupa nyingine tu ambayo ni mpya mpya. Hongera, lakini unajitahidi sana kwa kuweza kutambua na hali ambayo uko nayo.
Ndio.
Pengine ulishawahi kutamani hata siku moja kuweza kuona?
Kwa sababu nikitamani mambo ya dunia hii hayawezi kunisaidia katika kizazi tunachoishi. Kwa sababu nikitamani kwamba nione, yawezekana hata na kutambua uwezo mkuu wa Mungu nisingeliweza. Ningeendelea mambo mengine kuliko kukumbuka aliyeniumba ni nani. Ndio.
Kwa utamani kabisa, wala utamani kitu ambacho nakisikia siku moja uje ukitazame kwa macho.
Ninachongoja siku ile yeye mwenyewe atakapokuja, maana hata wale viwete hawatabaki tena kama walivyo, watabaki kuwa wazima tena, na hata vipofu wenyewe watakuwa wazima tena, si macho tulinayofikiria sasa. Tutavikwa kutoharibika tena.
Sawa sawa.
Ya.
Na wewe una mtoto?
Hapana.
Hauna mtoto?
Ndio.
Mke?
Sina.
Kwa nini?
Kwa hali ilivyo, jambo hili liko kwa muda mrefu, lakini kutokana na wasichana wa sasa hivi, badala ya kuangalia utu, hutanguliza masilahi kwanza, badala ya kutanguliza upendo. Ndio.
Lakini unatamani kuwa na mke?
Ndio.
Na mwanamke wa design gani ambaye unamtaka? Ambaye atakuwa yani atakukidhi?
Kwa sababu mimi kadri Mungu atakavyoruhusu mwenyewe, siwezi kuangalia kuchagua kwamba ni rangi hii.
Hata rangi yenyewe utaiona ndugu yangu Yohana?
Unaweza ukatambua.
Unatambuaje rangi? Kwa mfano hichi kitabu ni cha rangi gani?
Upande wa vitabu siwezi kulieleza sana.
Hasa mwanamke utajuaje ana rangi hii?
Ni hisia zangu zitakazokuwa zikiendelea kunisukuma mwenyewe.
Unapenda rangi gani sasa?
Mimi hata kama ni mweusi, kwa sababu huyo hajapenda kwamba awe rangi hiyo. Mwenyezi Mungu alivyoweka mwenyewe.
Ndio, ndio.
Siwezi kufanya uchaguzi wa hivyo.
Sawa sawa. Na kuwa unahitaji mwanamke sasa hivi?
Kwa kweli kutokana na umri uliofikia ni lazima
Ni umri sahihi sasa wa kuwa na mke.
Ndio.
Lakini si unapita pita makanisani huko wapi? Kweli?
Hata ukipita makanisani, kwani hata yule wa nje na wa kanisani, kwani kuna tofauti gani?
Sasa huyu wa kanisani kidogo mnakuwa mnaongea lugha moja kwa sababu wote mnakuwa mnamcha Mungu. Nadhani unapenda mwanamke wa kumcha Mungu.
Pamoja na kutaka kwa kumcha Mungu, lakini sio wote ambao wana hofu hiyo. Wengine hawana hofu, wengine unaweza kukuta wana hofu, lakini pia tuna na tabia yake ikawa haijawa sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ulishawahi kuingia barabarani kuomba tangu ukiwa una matatizo ya macho?
Swala la kuomba nilikataa tangu ningali na miaka 10. Kwa sababu nikifikiria ulimwengu tunaoishi, itafika mahali watachoka kusaidia. Ni aheri ukafanya kazi ambayo itakuingizia kipato.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kuwahi kabisa kuingia barabarani?
Ndio.
Ukuwahi?
Sikuwahi kabisa.
Sawa sawa. Unaweza ukamwambia nini labda mtu ambaye ana ulemavu na anatumia ulemavu wake kuingia barabarani? Kuna wengine tunaona ni walemavu wa ngozi, maalbino kama ulishawahi kuwasikia. Na wenyewe pia wanajiona ni walemavu na wanaomba, lakini wana mikono, wana macho na wana miguu.
Na si hao tu, imenishangaza sana. Wengi, hata wengine ambao wana miguu yao na macho wanaombaomba, badala ya kwamba akajishughulishe, anatafuta mbinu ya kuombaomba ili ajipatie riziki. Lakini hiyo bado sijaiunga mkono. Kwa sababu unapofikiri kwamba kwa sababu umekuwa mlemavu, huna kiungo kimoja. Je, milango mitano ya fahamu hujapewa? Je, mikono huna? Akili huna? Kwa sababu akili unazo na maarifa unayo. Na tusema kwamba waondoke waende wakatafute kazi za kufanya. Na sijui kwamba kama jamii umeomba msaada kwamba unataka uanze kikazi chako cha kufanya, sijui kwamba utakosa cha kuanzia. Inawezekana. Maana swala la kuombaomba ni hali ya kuendekeza hali ya umasikini.
Sawa sawa.
Na umasikini haufai. Ni kwamba ukianza kufanya kazi, umasikini utaondoka mara moja.
Sawa sawa.
Yeah.
Safi kabisa. Nimeipenda hiyo. Wewe una nani? Unaishi wapi hapa Arusha?
Niko katika eneo linaloitwa Mianzini.
Mianzini.
Ndio.
Na kila siku unafanya shughuli zako na unarudi nyumbani?
Ndio.
Mwenyewe?
Ndio.
Haupotei?
Sipotei.
Kwa nini? Unawezaje? Yaani unawezaje kukatiza mitaa?
Kwa sababu si mnavyoniona natembea, si kwamba natembea mwenyewe, ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tu.
Ndio ananiwezesha kutembea.
Hamna hata siku moja ambayo umepitiliza mianzini ukaenda hata Philips huko?
Hapana.
Na kule unaishi umepanga au?
Na ndio.
Na unalipa kodi
kama kawaida.
Yohana bwana, uko vizuri. Hii biashara yako kwa siku unaweza kupata kiasi gani?
Inategemea na watu wenyewe wanapokubali au Mungu anaporuhusu kwamba vitabu viondoke, ninaweza nikauza zaidi ya 5.
Zaidi ya 5.
Ndio.
Na plani zako zikoje sasa kuhusiana na hii biashara yako? Mipango ya mbele.
Kwanza ninavyozungumza hivi, mfano kama vitabu mnavyoviona hivi, nina mpango wa kuandaa kitabu niandike mwenyewe cha kihistoria.
Historia yako sasa.
Ndio. Lakini ninachopungukiwa, ninahitaji kwamba niwe na kompyuta ambayo itaniwezesha kuingiza material. Na
Sasa unaingizaje material kwenye kompyuta?
ziko kompyuta ambazo
kwa ajili yenu maalum.
Hata hii unaweza ukainunua mfano ukapanga programu zake. Ziko kompyuta ambazo zina programu ya sauti.
Aha, unakuwa unaingiza sauti.
Ukipanga programu hiyo, unachokiandika inakuelekeza kama herufi mwambatano inakwambia, ukikosea inakukatalia. Ni lazima kompyuta hizo ukipanga programu, hata yule mlemavu wa macho teknolojia atakuwa nayo hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na wewe umesoma mpaka level ipi? Umesoma mpaka
Sikuweza kufika mbali sana, niliishia darasa la 7.
Darasa la 7.
Ndio.
Lakini kusoma unajua vizuri.
Kwa yale maandishi yetu nayaelewa Ndio.
vizuri kabisa. Na kuandika kwa maandishi yako?
Ziko mashine ambazo zinaniwezesha kuandika.
Unaweza yani kuzitumia hizo mashine?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kilio chako sasa hivi unahitaji kompyuta uweze kuandika kitabu chako.
Ndio.
Na jina pengine ushalifikiria la kitabu chako?
Nilishalifikiria.
Okay.
Ndio, nilishaanza kuandika kwenye daftari.
Unaandikaje kwenye daftari au?
Ninakuwa na mtu wa kunisaidia.
Aha.
Yeah.
Aha. Safi sana. Kingine ambacho nakihitaji labda ili biashara yako ifanye vizuri?
Ninachokihitaji ni kwamba ninaomba ndugu na jamaa, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, wanipatie sapoti.
Support.
Kwa sababu mtaji huu bado haujajitosheleza. Ninahitaji sapoti ya hali ya juu ili niendelee kufanya kazi, nisije nikabaki kuwa hali ya chini. Na naamini kwamba mtu atakaponisapoti kunisaidia mtaji, ninaamini kwamba sitaweza kuangusha.
Sawa sawa.
Siwezi kurudi nyuma, kurudi katika hali ya umasikini.
Safi. Na kijana ambaye labda ana nguvu, ana mikono na ana kila kitu, sio mlemavu, ila ni mvivu tu wa kufanya kazi, hataki kufanya kazi na anategemea apate pesa kwa njia rahisi, unaweza ukamwambia kitu gani?
Wengi ninavyowafikiria ni wengi wengine wanafikiria kwenda kuvunja maduka ya watu na kuiba.
Ndio.
Na wengine wamekuwa ni wavuta bangi.
Ndio.
Wengine madawa ya kulevya.
Ndio.
Ninavyowaambia kwamba waondokane na madawa ya kulevya, wamtafute Mungu kwanza, na pia watafute kazi za kufanya, kwa sababu ya uwezo walionao, akili walizonazo, maarifa walionayo, ufahamu waliopewa na Mwenyezi Mungu, watumie kufanya kazi. Maana asiyefanya kazi na asile.
Kwa hiyo unakula kwa sababu unafanya kazi.
Kwa sababu gani? Mungu amekupatia uwezo wa kutenda kazi. Kwa nini usubiri tu kwamba uletewe? Lazima ujibidishe katika kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maana jukumu Mungu amekupa nafasi yako ya kufanya kazi, kwa sababu Tukiangalia hata uhai ulionao unatoka kwa Mungu, hautoki kwingine. Mungu peke yake anapokujalia kwamba kuishi, anapokujalia kuishi katika ulimwengu huu, utumie sasa.
Sawa sawa.
Ndio.
Una kitu chochote labda cha kusema cha mwisho?
But kitu cha kusema, ninaendelea kuambia walemavu kwamba waachane na hali hiyo. Kwa mfano umekalia kuombaomba, labda mfano una familia na unategemea kuombaomba, ina maana kwamba kuna siku hazilingani, kuna kupata au kuna kukosa. Je, ina maana siku hiyo familia haitapata chakula.
Sawa sawa.
Lakini ukama na kazi yako, hata watu wakazi wa dunia ukiona unafanya kazi watakusapoti.
Sawa sawa.
Kama umezamilia kufanya kazi, fanya kazi.
Sawa sawa.
Usikae hali ya kuombaomba, maana dunia inakokwenda si mahali salama.
Ushafikiria kutoa huduma ya mahubiri labda?
Ndio. Iko.
Unafanya hiyo?
Ndio.
Sawa sawa, unafanyia wapi?
Kwa sababu nina maeneo mengi nayozunguka. Hata ninapokuwa namuuzia mtu vitabu, lazima huduma hiyo niifanye.
Sawa sawa.
Ndio.
Bana, hongera sana na kazi nzuri ambayo unaifanya. Lakini pia kwa hiki ambacho tumekizungumza hapa, najua kuna wengi wataguswa na wengi watabadilisha maisha yao kutokana na kile ambacho umekizungumza hapa.
Ndio.
Na kitokea lolote, mtu ambaye anataka kukusaidia, kukupa ushauri kwa lolote lile, tutakurudia tena na tutakufikishia.
Ndio. Ndio. Ndio.